Na mtazamaji, mapumziko hayo yamekuwa mafupi kweli, na naona katika studio hapa wageni wetu wameshafika, tutasema pacha, yani twins. Hata mimi wamenichanganya kweli. Wanafanana kama shilingi kwa ya pili, hata zaidi ya shilingi kwa ya pili. Wakati nilikuwa namtuma mpiga picha, au mpatie huyu mikrofoni, mvalishe huyu mikrofoni, alikuwa anashangaa, umesema nimvalishe huyu ama huyu? Huyu ameshavaa. Sijui nianzie upande wangu wa kulia ama nianzie hapa kushoto. Wacha nianzie hapa karibu, sio?
Anza na warembo.
Karibuni sana eh.
Asante.
Asante.
Naomba kwanza tuanze na majina, waitwa nani?
Naitwa Lina Sohelo.
Lina Sohelo.
Yeah.
Ndio, Lina Sohelo. Nawe binti?
Linda Sohelo.
Linda Sohelo. Kwa hivyo wa kwanza ni Lina, alafu wa pili ni Linda.
Linda.
Barabara. Haya, ndugu yangu aitwa nani?
Mi naitwa Paul Mutua.
Paul Mutua.
Yeah.
Alafu
Na mi naitwa Moses Mutua.
Moses Mutua eh?
The Mutuas.
The Mutuas. Kwa hivyo The Mutuas ni kufanana tu ama nyinyi ndugu?
Ni mandugu.
Tena twins eh?
Yeah, twins.
Basi inapendeza kweli. Sema nami kama utakuwa na swali kwa hawa pacha ama hawa twins, basi niambie katika Twitter, tumia @VictorWetende ama anwani yetu hapa ni @EbruTVKenya, na nitakuwa nasoma baadhi ya mawasiliano yako katika mtandao. Haya basi, tuanze na Lina.
Lina. Yeah. Lina.
Lina.
Yeah.
Yaani mtu hisi vipi anapokuwa kwamba yeye ni twin ama yeye ni pacha?
Okay. Unahisi vizuri.
Ehe.
Kuna hiyo feeling na you never alone.
Ehe.
Lazima kukuwe na kuna mtu mwenye atakusaidia every time.
Ehe. Ehe.
Alafu kuna venye pia mnaweza fikiria the same.
Ehe.
Saa zingine utasema niliota hivi, pia yeye aseme niliota the same thing. So utapata kuna vitu mingi zinaenda pamoja.
Ehe.
Yeah, that is the unique thing about kukua twin.
Haya. Mhm. Na labda shughuli za maisha wajishughulisha na nini wewe Lina?
Funny enough, sisi wote tuko kwa sekta moja ya kikazi ya cooperative, we are in the cooperative movement.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Sasa unaposema cooperative movement, unajua baadhi ya hayo majina ya kututisha sisi ambao. Haya, naomba tuniambie labda shughuli za cooperative movement ni zipi?
Yeah. Tuko in cooperative movement, naweza tusema tuko in marketing.
Oh, marketing eh?
Yes, yeah.
Idara ya mauzo.
Relationship, yeah.
Ehe.
Yeah.
Pia hii iko katika idara ya mauzo.
Yeah.
Linda, ilikuwa ndoto yako kuwa katika idara ya mauzo ama Lina ndiye aliyefanya ukajipata huko?
Yeah. Ni ilitokea tu hivyo kwa sababu vile tulimaliza campus sisi wote tukapata kazi na it just happened sisi wote tukapata ni marketing.
Mhm. Ehe.
I think it's just a twin thing that
Na mlisomea marketing nyinyi?
mi nimesomea political science.
Eh. Alafu Lina?
Yeah, mi nilisomea Bachelor of Commerce, which is part of commerce.
Ehe. Ehe. Lakini kufanya kazi mkajipata katika idara ya mauzo.
Yeah, idara ya marketing ya mauzo.
Yeah, ya mauzo. Na zote ni cooperative.
Yeah.
Tuende kwa ndugu yangu. Unajua kusema la kweli si kwamba naona kwa mara ya kwanza tumetangamana, tuseme tulianza kutangamana miaka kama 4 5 iliyopita.
Kweli.
Lakini hadi wakati huu sijui nani ndo Paul na nani ndo Mose. Lakini mmesema wewe ndo Paul alafu Mose.
Mimi ndo Paul.
Yeah.
Ndugu Paul, naomba tu tuambie labda washughulika na nini kila siku.
Kila siku mimi ni mwanabiashara.
Mhm.
Yeah, tuko na kampuni yetu ambapo tunauza packed honey.
Mhm. Ehe.
Yeah, na tena mimi ni msanii na mara nyingi utanipata niko kwa events hasa hasa weekends from time to time.
Ehe. Mhm. Mhm.
Eh.
Ndio. Na kukua pacha kuna raha gani yani?
Kuna nitasema nini? Yaani unapata ukienda kila sehemu mkiwa wawili, kila mtu anawajua kwa haraka na anataka kuwahudumia kwa haraka kwa sababu kuna ule uhusiano kila mtu anatafuta.
Mhm. Mhm.
Na inakuwa ni rahisi tukiwa wawili zaidi ya nikiwa peke yangu.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo sasa mtu ni kama anawafurahikia, anafurahia kuwaona wawili.
Yeah.
Yeah, kweli.
Na Mose, pia wewe wafanya usanii ama shughuli zako ni zipi?
Yes. Okay,
Kando na kuuza nini, kuuza asali.
okay, kusema ukweli, usanii ndio ile kitu tumepea upaumbele kwa sababu imetutoa mbali na ndio imesababisha tufikirie kufanya biashara ingine.
Ehe. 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 Mhm.
Manake unajua mi husema everything about an artist should also sell or should also impact the society positively.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tulianza hiyo biashara ingine, it's a family business. Hiyo ni ya kusaidia pamoja na wale wenye wanaotufuata na pia jamii yote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mziki ndio ile kitu yenye tunafanya kwa kabisa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na Lina, kando na mauzo, labda kuna kitu kingine ambacho mnafanya?
Yeah. Kando na mauzo, tuko katika hii organization, the Identical Family.
Naam. Ehe.
So it is part of our part-time kitu yetu tunasema, kama uko kazini unashughulikia kazi zenye tunafanya hapa.
Mhm.
Katika Identical Family tuko na projects mingi si hufanya pamoja kama team. So utajipata wakati ya uko kazini kuna projects mnafanya. Tunafanya pamoja all of us tukiwa na kina Moses, na we are a big team.
Ehe.
Yeah.
Na labda pia ni karibu niulize, manake unapata katika shughuli za kawaida unapata mtu anafanya hiki kitu wakati wake kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, alafu weekend pia ana mambo mengine ambayo anashughulika nayo.
Yeah. Yeah.
Alafu tuje kwako Linda.
Yes.
Niko makini.
Ndio naona.
Wale wenzetu wa lugha ya mitaani watasema niko chonjo, sio?
Yeah. Uko chonjo.
Ah, uko chonjo.
Sasa naomba kujua Linda, kila kitu huenda huwa kina labda changamoto zake ama ubaya wake.
Yes. Ya kila kitu.
Kuna siku unajutia kwamba ulijipata kwamba wewe ni twin, ama katika harakati za maisha kila siku pale ambapo panafika alafu unasema ai, sasa kama nisingalikuwa twin hali hii haingetokea.
Sijawahi juta kuwa twin.
Mm.
Actually kuwa twin ni baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu kila siku uko na mtu ambaye atakusaidia.
Ehe. Ehe.
Ukiwa na shida, uko na rafiki, uko na ndugu mwenye atakusaidia na atakupatia mawaidha.
Mhm. Na ndugu yangu Paul, umepata eh?
Mhm. Yeah, umepata.
Manake nimegundua kwamba pale awali nilikuwa nakuita Paul, nilikuwa nakuita Mose, alafu uitikia tu, kumbe kama ulikuwa umechoka kunikosoa. Sasa naomba tu kujua labda katika ile Identical Twin mko, ni organization eh?
Yeah.
Yeah.
Ni kama unamaanisha nini? Mko na, hebu tuelezee zaidi kuhusu hiyo organization.
Okay, the Identical Family Organization ni kikundi cha mapacha ambapo tunaleta mapacha pamoja na kuweza kushughulikia yale mambo yanahusu mapacha kwenye society ama kwenye jamaa.
Mhm. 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 Mhm.
Na tunaweza, wakati tunakuja pamoja, tunaweza kufanya mambo pamoja, tunatembeleana sisi kwa sisi, tunaweza kujuana sisi kwa sisi ni changamoto gani ama pia ni strength.
Mhm. Mhm.
Wazungu wanasema strength gani kila mtu ako nayo na weaknesses.
Mhm.
Na tena tunaweza ku link up wenye wako na talenti kwa wenye wanaweza zikuza vizuri.
Mhm.
Tena tunatembelea kina mama ambao wako mahospitalini, tunaenda wakijifungua matwins pia tunawatembelea, wanapata kupatana na matwins ambao washakuwa wakubwa kama sisi.
Mhm. Mhm.
Alafu ni kama kuwapa ile moyo kuwa wale matwins watakuwa wakubwa kama sisi.
Ehe, ni kama mnawakaribisha katika ulimwengu
Yeah.
Yeah.
maadamu nyinyi mliwatangulia.
Yeah.
Yes.
Na ndugu yangu Mose, naomba sasa unieleze katika shule ya msingi, upili mlisoma pamoja?
Yes. Yeah, tumesoma pamoja ila nikiingia kidato alichelewa kidogo,
Eh. Ehe. Cha kwanza. Ehe.
alitaka kusomea shule ingine.
Mhm.
Lakini sijui mi nilienda shule kukaa wiki 2 nikamuona ndio huyu tena.
Walitaka kwenda shule ingine.
Na sasa nikaacha mikakati imefanywa, lakini sasa after 2 weeks jamaa ndio huyu.
Eh. Eh. Ehe.
Unajua wazazi ndo walikuwa wanataka tusome place moja na mimi nilikuwa sitaki sana yani.
Ehe. Kwa nini?
Sikupenda ile shule sana. Nilikuwa nimechaguliwa kwenye chuo kingine, lakini ikawa mzazi ni sijui tuende, akanifanyia shopping na sasa siku ya kwenda
Ehe. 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 Mm.
Nilifanya kitendo nilitoroka. So alienda peke yake, mi nikaenda kwa auntie kidogo, nikaeleza auntie, nikamwambia nye ile shule ningependa twende na bro, lakini shule mi sitaki.
Ehe. Mm. Mm. Shule haikupendezi.
Mm.
Baadaye walikaa chini wakanikalisha, wajua nilikuwa mchanga sana, ndo wakanielezea nikakubali.
Ehe. Ehe. Mhm.
Yeah.
Ah, nashukuru kusikia hivyo. Na Linda, nyinyi mmesoma pamoja?
Yeah, tumesoma pamoja kutoka nursery mpaka campus.
Oh, Linda hakukataa kukuja shule yake.
Campus.
Hapana.
Aya, sasa naomba kujua mlipokuwa katika shule ya, tuanze na upili, hali ilikuwaje?
Mm. Mm.
Walimu walikuwa ni kama wanawastaajabia, wenzenu wanashangaa yupi ndo yupi, kitu kama ama mmoja anaadhibiwa kwa makosa ya mwingine, hali ilikuwa vipi?
Hali ilikuwa mzuri kwa sababu tulikuwa tunasaidiana, lakini kuna wakati walimu walikuwa wanatuconfuse mpaka kuna time wakamwadhabu badala ya kuniadhabu mimi.
Ehe. Mhm. Badala ya kukuadhibu wewe.
Mm. Mm.
Ulisikiaje ulipochapwa?
Ah, nilisikia vibaya. So najaribu kuambia huyu mwalimu, si mimi, anaendelea kunichapa viboko kwa mgongo. Sasa
Ehe.
Mm.
ndio wenzangu wanamwambia si yeye ako na twin sister.
Tinti.
Eh.
Sasa ndio later akatuita kwa staff room, akasema lazima tuende wote ndio
Ehe.
Mm.
ahakikishe kweli ni ukweli.
Mm.
Mm.
Sasa venye alituona ndio akaanza kuapologize akisema, pole, nisamehe, sikuwa
Mhm.
Mm.
najua.
Mm.
Mhm.
Yeah.
Ah, pole kwa hilo. Nilikuwa nasema na mkurugenzi wangu hapa, natumai atatuchezea wimbo ambao nyie mmeuimba mwishoni mwa kipindi. Kwa hivyo atakuwa anaandaa tu wimbo huo, alafu baada tukikaribia mwisho basi mtaweza kutuimbia, kutuburudisha kidogo, au sio?
Kama
Ni kweli.
Ehe.
kawaida.
Haya basi, kuna hili swala la unapata katika mahusiano, tuseme mapenzi.
Aha.
Yeah.
Eh?
Je, kwanza kabisa mna wachumba? Tuanzie hapo.
Ladies first.
Ndio.
Lina, tuanzie kwako.
Ladies first.
Ndio.
Ndio,
Ndio, eh?
Ladies first.
Yeah.
tuna wachumba.
Eh.
Mm.
Alafu Linda?
Ndio.
Ehe.
Bado.
Na ndugu yangu Mose?
Ah, bado natafuta.
Watafuta, eh?
Eh.
Kwa hivyo nyie nyote mwatafuta na nyie mnao.
Ya, tunatafuta. Eh.
Wacha wanaotafuta tuweke kando kidogo.
Yeah, ndio.
Sasa naomba kujua tu, wao huchanganyikiwa.
Mm.
Kwa mfano mmekutana na huyu leo, kesho huyu.
Mm.
Hebu tuanze mwanzo. Lina, alijua kwamba uko na twin sister mara ya kwanza kwanza?
Yeah, anajua.
Mm.
Yeah.
Na kuna siku yote ambayo labda amewahi kuchanganyikiwa, haya yupi ndo yupi?
Yeah, ameichanganyikiwa.
Mara za kwanza.
Mara za kwanza, but with time anajua tu.
Najua.
Akakuja kujua, eh?
Yeah.
Mm.
Unajua nikiangalia huku najaribu kuangalia sehemu ya mwili ambayo inaweza ikanisaidia kutofautisha.
Unaona? Tofautisha.
Nikiangalia pua yake ni sawa na yako. Nikiangalia midomo pia ni sawa. Alafu pia tabasamu ni sawa.
Mm.
Ndugu yangu Paul, usanii vipi bana, unawapeleka vipi ikizingatiwa kwamba nyinyi ni pacha?
Nasema nakwambia, nimeona watu wengi wanatualika kwenye weddings sana, na juu ya twinism vile tu nimekueleza imeweza kutupeleka mbele sana, manake kila wakati sometimes kila weekend uko na wedding una perform.
Ehe. Mhm. Mhm.
Wakati mwingine wanatutaka tukiwa kama ma MC, ambapo ni kitu cha maana sana yani.
Mhm. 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 Na ndugu yangu Mose?
Ya, mi naweza nikasema usanii umefanya tumeenda steps zenye hatukuwa tunafikiria kama tutaweza kufikia. Manake kama last year tuliperform katika Mashujaa Day kwa stadium.
Mhm.
Imagine una performia watu wengi hivyo ni wao wanaangalia.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni step kubwa sana.
Mhm.
Na pia usanii umefanya tumeitwa katika functions kubwa pia kama Kitui Investors Conference, pia Safaricom Kenya Live.
Mhm. Mhm.
So ni kitu tunajivunia kwa sasa na tunashukuru Mungu kwa hilo.
Mhm. Mhm.
Na pia tunafanya mavideo na kazi zingine kubwa kubwa.
Mhm.
Yeah.
Na maanake nimeona pia mara nyingi huwa mnaalikwa katika hizo events sana sana. Tuseme hali ya kuwa pacha imewapatia ni kama kipaumbele, sio?
Ni kweli.
Kweli?
Mhm.
Mm-hmm.
Alafu tuje kwa upande wa ushauri kwa vijana jumla, utapata kwamba wakati huu kuna hali ya, sitaki kusema hali ya mshike mshike ama hali ya utata, lakini mara nyingi vijana hasa tunapokaribia uchaguzi hutumiwa kwa mambo ama sababu ambazo ni za watu fulani binafsi.
Labda wakisikia kutoka huyo ujumbe kutoka kwa pacha watauzingatia. Lina, naomba tu kujua utawaambia nini wakati huu tunapokaribia uchaguzi.
Nitawaambia vijana wenzetu ya kwamba wale ambao wanawatumia wameshaishi maisha yao, wamesha achieve chenye wanataka, so watatumia hawa youths na yet youths bado wako na future mbele yao.
Mhm. Mhm.
So vijana wasiangalie hii pesa kidogo. Unajua ni venye atapewa pengine 500 leo atafurahia, lakini wasiangalie hiyo pesa kidogo, alafu wasiangalie kutumika sana, kwa maana wako na maisha mbele yao.
Mhm. Mhm.
So wakati unaangalia hiyo 500, so uangalie hata 500,000 yenye iko mbele yako. So unajua saa zingine vijana wanadanganywa na pesa kidogo ya saizi, badala waangalie future.
Mhm. Mhm.
So nitawahimiza waangalie mbele, alafu sisi wote ni kitu kimoja.
Mhm.
Tunaweza kuwa tumezaliwa kutoka katika kijiji tofauti, but sisi wote ni kitu moja. Wakati unachapa huyu mwenzako, angalia tu ni kama ndugu yako.
Mhm.
Wakati unamtusi hata huyu, angalia ni kama mama yako ama ni baba yako, ni kama mzazi wako.
Kama mzazi wako, ehe. Mhm. Nishamalizia ama nimekukata Kalima? Wajua nilikuwa naangalia dakika zangu hapa.
Hapana. Yeah, sawa ni.
Wajua pia kwa vile nyinyi ni pacha huenda mna mapenzi ya dhati. Kwa hivyo nikikata Kalima anaweza akanifokea.
Yeah. Okay.
Mbona mkata Kalima kama hajamaliza? Haya Linda, upande wako manake nataka tunapomalizia mwelekezi wetu atatuandalia kile kibao ambacho Mose na Paul wameimba.
Yeah. Mm. Mm.
Ama the T Bros.
T Bros.
Tbroz, eh?
Yes, hiyo sasa ndo jina.
Haya, ndugu ya binti Linda, tuambie.
Sawa. Eh, sawa, naweza ambia youths wakuwe uangalifu, wasitumike vibaya kwa sababu hii ni wakati unaweza poteza maisha yako bila kujua. So mnaweza kuwa careful and also just do what is right. Ndio.
Haya, ndugu yangu Paul.
Okay, mimi naweza ambia my youth, do what is right but not what is easy.
Mhm.
Because watu wengi wana mafikira zao ambazo ni za kupotosha, na manake wana ile nguvu ya kuweza kushawishi mtu afanye kitu, unasikia ni rahisi kufanya hivyo.
Mhm.
So usifanye chenye ambacho ni rahisi kufanya, fanya ambacho kinachofaa.
Mhm.
Na kitu ingine, tuweze kujishughulisha kwenye mawazo ya kufikiria kibiashara kama mayouth.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manake kazi zipo kwenye serikali, lakini sisi wote hatuwezi toshea.
Mhm.
Kwa hivyo wakati wacha kazi kama itawahi kukupata ikupate kama unajifanyia mambo yako.
Mhm.
Na kuna wakati mwingine pia kwenye counties unapata watu wanaajiri wenye wako na experience.
Mhm.
So kama hujafikiria kibiashara na uanze kufanya kazi mapema, nani atakuajiri kama huna experience?
Mhm. Mhm. Alafu umesema let us do what is right.
But not what is easy.
Easy. Haya, kwako Mose.
Okay, chenye naweza nikasema kila mtu ndiye master wa destiny ya life yake.
Ehe. Mhm.
Na ukiangalia tukiamka asubuhi na tukilala jioni, kila mtu akiamka anapusha agenda yake.
Ehe.
Kwa hivyo ni vizuri mayouths wakuwe sensitive na kuangalia agenda yangu ni gani kila akiamka asubuhi, ndio asije akajipata akiingia katika agenda za watu wengine.
Ehe. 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 Nashukuru sana.
Yeah, na kama kuna watu wengine wanafanya agenda, angalia hiyo agenda inatusaidiaje, kama ni zile agenda zinahusu watu wengi, inatusaidiaje, ndio usije ukajipata unapusha agenda za watu wengine umesahau ni zile zako.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Mhm. Naam, kwa hivyo umesema kwamba ile ajenda muhimu na pia tukue sensitive.
Yeah, tukue sensitive.
Haya, mwelekezi ameshaandaa ngoma. Anaambia kwamba iko tayari. Napompatia sekunde 3 aanze kuicheza. Tbroz yamaanisha nini? Tbroz, pesi upesi tu.
Okay, Tbroz inamaanisha twin brothers.
Twin brothers.
Yeah, na ni jina ambayo ilitokana na watu.
Ehe.
Nikienda mahali peke yangu naulizwa ako wapi T-bro mwenzako.
Sawa.
So tukalazimika tujiite Tbroz.
Haya, uwanja wenu sasa. Kwanza wimbo mnaotaka kuimba unaitwaje?
Unaitwa Vanessa, ni wimbo ambao ni wa wedding na unapendwa sana na watu wengi.
Ehe. Ehe. Twende kazi, twende kazi.
One thing, you're the best thing that ever happened in my life, and that will always stand.
Vanessa.
Wamekufuata wengi, wakakupromise mengi, lakini kwako nimefika ma. Ukawaweka mbali, ukanipenda mimi, na bado mbele twazidi songa.
Listen to me, action speaks louder than words. I won't promise you heaven and earth. All I say is I'll be truthful to you. All my life, it's you I remember. Bila wewe mimi siwezi penzi, na wakati ndio huu wa kukuenzi, njoo njoo karibu nami. Oh, wamekupa vitu vingi kununua
Urafiki, kumbe wanafiki.
Asanteni. Poleni sana na namlaumu sana mwelekezi wangu, manake hapa nilikuwa naona ndoa ikifanyika hapa.
Aha.
Haya basi, kwa laiti tungekuwa na muda zaidi, lakini asanteni sana kwa wimbo huo Vanessa, na hasa unafaa mandhari kama haya, na najua kwamba labda kuna watu pale hivyo kama ni shirika nataka labda liwaite nambari za simu.
Okay. Wakitaka kutupata wanaenda kwa Facebook, tunaitwa Tbroz Africa Music ama Tbroz Kenya kwa Twitter, kwa Instagram Tbroz Africa Music. Namba ya simu watapata pale kwa Facebook na IG.
Asanteni, asanteni.
Na nikimalizia, kuna International Twins Day yenye inafanyikaga every first weekend ya August every year.
Ehe. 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 Ehe.
So this year tutakuwa tunafanya kitu kubwa sana ya matwins.
Mhm.
Organization yetu iko na 150 sets of twins.
Ehe.
Kwa hivyo ni kitu itakuwa kubwa, kila mtu ako invited, hata wewe najua huna bibi maybe.
Mhm. Na mimi si twin. Sawa, asante sana. Ameanza mada ambayo hatutacheza, lakini kwa sasa nakuacha na hali ya anga, alafu Waislamu wote nawatakieni Ramadhani karimu na uwe na iftar njema. Kwa heri.